Naitwa Saidi Juma Nganora, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Chama cha Mapinduzi wilaya ya Liwale. Tamko la Baraza la Wazee. Wazee tumepokea kwa masikitiko makubwa na tunalaani vikali jambo hili. Tunaomba serikali ichukue hatua kali za kisheria kwa wale wote watakaohusika. Ikiwezekana wakishakamata wachukuliwe hatua za kisheria kwenye vyombo vya dola. Sisi wazee wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Liwale tunawaomba radhi kwa Mheshimiwa Rais kwa kitendo hiki kilichofanywa na wana wachache kwa wilaya yetu na chama chetu kwa ujumla. Hivyo tunaomba DC wetu asihame, sababu hayo ni majungu tu ya wachache kwa sababu zao binafsi. Ukweli DC anachapa kazi na ametengeneza wilaya yetu ya Liwale kwa umakini zaidi. Lakini sio hivyo tu, wakulima mwaka huu amewasaidia sana kwenye zao la korosho. Sisi korosho tulikuwa tunauza hapa msimu wa mwisho, minada ya mwisho tulikuwa tunapewa fedha shilingi 500 au 700 baada ya hujuma za watu kutufanyia. Lakini mwaka huu mnada wa mwisho watu wamepokea kuanzia 1300, 1400 kwa juhudi za DC. Lakini sio hivyo, nimwombe Mheshimiwa Rais. Kwanza amefanya jambo la maana kutuletea DC wetu JUDITH NGULI ambaye ni mchapakazi, apumziki, mara yupo huku, mara yupo kule, mara amewaita viongozi wa kila sekta kuongea nao, kuwaweka vizuri ili kusudi mambo ya wananchi wilaya ya Liwale yaende vizuri. Ili swala la wauni wachache tunamuomba tu Mheshimiwa Rais alione tu kana kwamba ni watu wasio na uelewa na watu ambao waliandaa majungu haya kwa minajili ya mambo yao wanayojua wenyewe, kwa sababu wamezoea. Mwenyekiti wangu CCM mkoa na katibu wa CCM mkoa, ili swala walichukulia kipaumbele ili Rais DC wetu asiweze kumuondoa. Sisi wenyewe tupo tayari kumlinda DC wetu kwa mambo mengine yote atayoweza kujitokeza.
Siku chache zilizopita inatajwa kuwapo kwa usambazaji wa vipeperushi wilayani humo vinavyomtaja na kumtuhumu mkuu wa wilaya hiyo JUDITH NGULI kuwa amekuwa akishiriki katika kuzima haki za wakulima wa zao la korosho waliodhulumiwa, jambo ambalo linaelezwa kuwa si sahihi. Ndipo kauli ya Chama cha Mapinduzi wilayani humo ikajitokeza na kulaani kitendo hicho.